Jana usiku niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge, sijui nikuombe hapa kama itakupendeza, nakuomba Sheikh Mazinge, kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu, niliongea na Sheikh Mazinge, miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia, wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Ndio unakumbuka tuliongea hivi?
Naam, naam.
Na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambaye jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi. Baada ya shughuli ya Rufiji ya Bibi Titi Festival, haraka tulia, pumzika, mtafute Sheikh Mazinge. Kumtafuta Sheikh Mazinge kwa sababu mbili. Kwanza kuchuma elimu, lakini lingine kumpa misingi, kwa sababu mpaka kijana unaona anakuambia Mwijaku nimechoka kuzini. Ni maana yake anaitaka pepo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Anaambia Mwijaku nimechoka sasa hivi nataka niingie maisha kama wewe. Ananiambia nataka kama wewe. Nikamwambia ni simple. Na kama wewe unataka kumuona, akamwambia sina mwingine nampenda Kajala. Nikamwambia basi kwa kutumia huyo huyo mwambie afuate taratibu za dini, badili, na mimi nitakuombea dua na nitawatumia watu wengine kukuombea dua. Na ndio maana nimeomba Mazinge. Na lile swala lako la kukutafuta inshallah biidhnillah, kama si kesho basi kesho kutwa na mimi nitamleta mwenyewe kwako kuzungumza vile. Huyu ni shekhe mkubwa sana. Na waandishi wa habari, la mwisho kabisa, kone kupambania haki, kone kutafuta au kone kukemea jamii itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa na mitihani mikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mitihani mikubwa mpaka leo Uislamu umetukuta sisi. Mmeona tunasimama tunaongea ni kwa sababu wapo maswahaba wamepoteza uhai wao, mitume wamepoteza familia zao na mali zao. Leo tumeupata Uislamu, sisi tuna enjoy na tuna faida. Bwana, simu yangu iko hapo? Unayo? Nashukuru sana. Kwa hiyo yapo baadhi ya matukio tumewahi kuyafanya, maswahaba wameyafanya, ambao sisi leo tunaneemeka na Uislamu. Kwa hiyo sisi kwa sababu Uislamu tumeupata kilaini, basi ni nafasi yetu sisi sasa kupambana kwa Waislamu wenzetu ambao wanatamani kuingia kwenye jambo fulani, basi kuhakikisha wanakaa kwenye misingi mizuri, misingi iliyonyooka. Na ndio maana leo tuko hapa, nia na mazumuni kuhakikisha kumkaribisha Kajala. Upande wa kiumeni hatuna shida, ila tu misingi, Waswahili wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo ni kwa upande wetu sisi ni dini tu. Mimi niko tayari, mimi nina matajiri wengi.
Naam.
Yuko swaiba wangu mmoja akaniambia yuko tayari kugharamia harusi ya Harmonize kiendapo Kajala atabadili dini.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sikilizeni, mimi hapa nisingekuja, lakini ujambo kaniambia la kheri. Na katika watu wanaofanya kazi ya kutangaza vitu kama hivyo ni mimi kukemea hivi vitu. Kwa hiyo tumuombee dua ndugu yetu hapa Mwijaku, ili jambo aweze kufanikisha, sio kwa huyu tu, vijana wote mnaekaa na wanawake bila kuoa, huo ni uchafu.
Kabisa.
Mungu hataki iwe Mkristo au Muislamu, na baraka katika mji inaondoka baada ya zinaa kuwa imeshamiri, iwe mjini au vijijini. Kwani walifanya Mwijaku ni jambo la kheri kumtakia kijana wake huyu aingie kwenye dini. Akishaingia kwenye dini, akishaoa, kuna mambo mengine automatically yenyewe ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu atayaacha.
She, umeona Juma Lokole alivyokuja hapa anasema mwanamke mwenyewe hataki kuhusishwa na picha, hataki iwekwe hapo, na anakwambia yeye ni rafiki wa Kajala.
Yeye ni mwanamke.
Sasa huyo atajibu Kajala, mimi hiyo sijui.
Yeye ni mwanamke. Sisi upande wa kiume ndio tunaoa. Mwanamke hajioi, wanaume ndio tunaoa.
Naye pia ni upande wa kiumeni, ndio maana akazungumza hivyo, wa kikeni, ndio maana akasema hivyo.
Ndio nakwambiaje? Sisi tunafuata taratibu. Sisi hapa tumekuja kuomba dua. Ndio maana kuna yule anayehusika na asiyehusika wote tumeombea dua.
Alafu hapa haijaja kufanyika harusi.
Sio harusi.
Hapa imekuja kumuomba Mwenyezi Mungu aweke nusra, sio kwa huyu tu, kwa kila kijana.
Aweke nusra.
Vijana wengi sasa hivi wanafanya mabalaa na rehma katika mji au kijiji inaondoka. Nyewe waandishi wa habari sikilizeni, zinaa inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu mtu mmoja akizini mbingu na ardhi inatetemeka. Sasa fikiria kwa mfano leo Dar es Salaam wamezini watu wangapi?
Na mvua imekata.
Tuko kati hii, yani kwa sababu ni rehma ya Allah, ni rehma ya Bwana Mtume. Lakini katika vitu ambavyo havitakiwi ni uchafu wa zinaa. Yani vitu ambavyo, na katika vitu ambavyo Mungu amesema katika dalili ya kiyama ni zinaa kuwa nyingi. Sasa ukiona mtu anampigania mtu, Atoke kule aingie kwenye sheria ya Mungu. Huyu anatakiwa apongezwe.
Kabisa.
Anatakiwa apongezwe sana huyu, aombewe dua, na huyu ana ujira wake, yani lile likitegemea lile kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, atufanyie wepesi na sisi ambao hapa hatujaoa wala hatujaolewa tunafanya mabalaa. Jua ukizini siku moja basi ujue wewe motoni lazima ukae tu. Hakuna msamaha zaidi ya kurudi kwa Mola wako. Hakuna msamaha.
Na kuomba toba ya kweli.
Na kuomba toba ya kweli, toba ambayo unatakiwa. Kwa mfano, sikilizeni waandishi wa habari, si umezini, unatakiwa katika Uislamu upigwe bakora. Au sasa hivi sheria ya Kiislamu hakuna, unatakiwa sasa kama unafanya toba unasema mimi Mwenyezi Mungu naomba toba unisamehe, sintozini mpaka nakufa. Sasa hii inaitwa toba nasuha. Sio leo umefanya unaomba toba, unaenda sijui msikitini sijui kanisani, alafu kesho unarudi unafanya. Sasa huyu bwana ndio kasema hilo haiwezekani, na ndio maana yule Harmonize amesema anatamani hawa kama nani? Kama Mwijaku, manake anatamani ndoa.
Mwijaku
Kwa hiyo mtu kama huyo anatakiwa kufanyiwa dua, pamoja na kuwa wengi watasema, unajua Mwijaku wengi watasema shehe naye kaenda kule na nini. Mimi nimekuja hapa kusisitiza zinaa imekuwa nyingi Lazima tuseme ili watu waingie kwenye ndoa.
kabisa.
Na nimekuja hapa kwa sababu mko wengi, najua hizi picha zenu sijui video zenu zitasambaa, watu watasoma kwamba hatutaki uchafu katika dunia, kwa sababu hasira ya Mungu inapokuja haimchagui muovu wala mwema, wote tunaondoka, waliosema na ambao hawajasema.
Kabisa. Vote.
Nafikiri hapo Mwijaku mimi niishie hapa.
Kabisa. Wewe hapo.
Mimi nikushukuru kwa kuandaa hili jambo. Mwenyezi Mungu atakulipa hili, na nyinyi waandishi wa habari Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa hili mkilifikisha, ila msende mkatia madolidoli sana. Najua mtaweka madolidoli mengi sana. Yesu alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, matendo yao msiyafuate. Akiwa na maana kuna waandishi wengine hizi mtatia vijonjo vijonjo vingi ili mpate viewers wengi. Mtatia vijonjo vijonjo sana, oh, hivi na hivi. Tulichokuja hapa ni kuja kukusisitiza watu waache uzinina na watu waingie kwenye ndoa na sheria ya Mungu aliyethibitisha katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waache zina. Sallallahu alaihi wasallam.
Una swali dadangu?
Na swali.
Naam.
Rajabu ni Muislamu, Kajala ni Mkristo.
Naam.
Hilo limeshazungumziwa. Hofu yangu ni kwamba itakuwa vipi kama Harmonize, mapenzi unajua ni makubaliano ya watu wawili. Itakuwa vipi kama Rajabu atakubali kubadilisha dini yeye kumfata Kajala na kufunga ndoa hii?
Fanaudhu billahi min dhalik.
Hiyo sasa anajibu Mwijaku.
Fanaudhu billahi
Hiyo anajibu kwa sababu huyu ni rafiki yake wa karibu, atajibu. Sasa unatakiwa umjibishe.
kabisa. Kwa malezi ya Rajabu Harmonize, baba yake mama yake wamekulia katika misingi ya dini. Siwezi kumshahadia, lakini fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu amwepushe kwa namna anavyoongea ndani ya nafsi yake, anakuambia atakuwa hauna.